Bwana ni mwema Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii tena katika siku ya leo.
Wakati wote.
Jina lake litukuzwe sana. Kwa kweli kibweta kimenizidi urefu, basi nikiache. Kwa siku ya leo tutakuwa tuna somo la kipekee sana ambalo litatutafakarisha kwa habari ya safari. Kabla tujaendelea, labda niulize swali. Umewahi kuwa katika safari na upo kwenye gari au uko katikati ya safari ukagundua kwamba umesahau nauli? Nini ulifanya? Au umesafiri mwendo uko kwa miguu au kwa namna yoyote ukagundua umesahau kitu cha muhimu na uko katikati ya safari au umekaribia kufika uliko kuna kwenda, ni nini ulifanya? Somo la leo lina kichwa kinachosema kumsahau Yesu safarini. Kumsahau Yesu safarini. Tutasoma kitabu cha Luka sura ya pili, Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya pili na ule mstari ni kuanzia wa 41. Neno la Bwana linasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Nao walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Katika maandiko haya tunapata habari hii ambayo wazazi wa Yesu pamoja na Yesu na watu wengine wakitokea pande mbalimbali za dunia kwa eneo lile. Kwa mfano, Yesu na wazazi wake walitokea Nazareti katika mkoa wa Galilaya na kukwea kwenda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi yao kwa kipindi cha Pasaka. Wamekwenda katika Pasaka, wamekwisha ila Pasaka, na ilikuwa baada ya Pasaka inafuata tena sikukuu ya Majuma ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu kwa siku 7. Wamekwenda mwendo, wamehitimisha sikukuu hiyo na wanarudi sasa. Wakiwa njiani wanarudi, walifikiri wako na Yesu, maana jukumu kubwa alilokabidhiwa Yusufu na Mariamu ni kumtunza Yesu. Wako katikati ya safari, wamekwisha kwenda mwendo wa siku nzima, wanashtuka kwamba Yesu hayuko katikati yao. Kichwa cha somo kinasema kumsahau Yesu safarini. Walipokuwa wanarudi, ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 8, anapoelezea hiki kisa, mjumbe wa Mungu anasema kwamba kutoka Yerusalemu ambayo ilikuwa ni Yuda kule kuja huku Galilaya ilikuwa ni mwendo wa siku kadhaa njiani, na walikuwa wakitembea kwa miguu, na njia zile zilikuwa ni njia ambazo ziko katika miamba na ilikuwa ni miteremko mikali, maana Yerusalemu ilikuwa ni kukwea. Ndio maana Biblia inapoeleza walikuwa wakikwea Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa kama iko mlimani. Hata mtu yoyote ambaye yuko mbali anaiona Yerusalemu, hata hekalu lililojengwa na Mfalme Suleiman lilikuwa linaonekana. Kwa hiyo wakina mama na wazee wao walikuwa wakitumia punda pamoja na magari mengine ambayo yalikuwa yakiendeshwa na ng'ombe. Katika safari hile, safari ilikuwa imesonga, watu ni wengi, wamekaa Yerusalemu kwa muda zaidi ya juma moja. Sasa wanarudi nyumbani. Safari imesonga na watu walikuwa ni wengi, kila mmoja akielekea nyumbani kwake, kila mmoja akiwahi nyumbani kwake. Shughuli zimesonga sana. Na mjumbe wa Mungu anaelezea kwamba walikuwa wakitembea makundi makundi kwa ajili ya usalama wao, maana ilikuwa inawachukua muda wa kutosha, siku kadhaa kufika katika maeneo waliokuwa wanaishi. Sasa nilipokuwa nafuatilia kutoka Yerusalemu kuja mpaka Galilaya ni kama kilomita 148 ambazo inaweza kawa kama ni maili 91, maana kilomita moja inaweza kawa kama ni Maili 1.6. Ni mwendo wa siku kadhaa. Sasa wanafikiri wako na Yesu katika safari, mambo yamesonga, kumbe Yesu hawako naye. Kumsahau Yesu safarini. Katika maisha haya tunapoishi, ndugu zangu, tuko katika safari. Na katika safari hii tunapaswa kumshikilia Yesu. Unaweza ukafikiri unatembea uko na Yesu, kumbe umekwisha kumwacha Yesu muda mrefu sana. Muda mrefu. Fikiria ilivyowagharimu. Wametoka Yerusalemu, wamekwenda mwendo, Biblia inaeleza mwendo wa siku nzima mpaka kulipo kucha. Kumbuka walimaliza ile jioni sikukuu, asubuhi na mapema alfajiri wakaanza safari mpaka kukakucha, wameshafika Galilaya. Ikawapasa tena kuwagharimu kurudi tena Yerusalemu kumtafuta, manake ni siku nyingine tena. Kukacha wakaanza safari tena kurudi Yerusalemu tena kukacha, ndipo wanaenda kumkuta Yesu, kumbe yuko hekaluni. Na kwa kipindi hicho umri wa Yesu ulikuwa tayari unaruhusu, maana kipindi hicho Wayahudi umri wao ulikuwa ni kuanzia miaka 12 ndio unakuwa kijana, unaruhusiwa kushiriki masuala ya ibada, lakini chini ya hapo bado unahesabika ni mtoto. Yesu kipindi hicho alikuwa tayari ana umri wa miaka ya 12, alibaki Yerusalemu. Yawezekana katika maisha yetu tumemsahau Yesu katika safari. Kama hawa wazazi walijua wako na Yesu katika safari, kumbe walimsahau Yerusalemu. Yawezekana tangu Jumamosi tumekuja hapa katika ibada, tukamaliza ibada, ulikuja kumtafuta Mungu na Mungu ukamwacha hapa hapa ibadani, ukarudi nyumbani. Umemsahau Yesu. Watu wengine wanasemaga kwamba unakwenda shuleni kutafuta shule, lakini unaiacha shule shuleni, unarudi wapi? Unarudi nyumbani. Lakini katikati ya safari tunayoishi, maisha yamesonga sana. Kusoma, kutafuta uchumi, kuhangaika na maisha haya. Kama wale wazazi ambao walikuwa busy katikati ya safari, wakiwaza wafike nyumbani. Yusufu alikuwa ni fundi seremala, yawezekana anawaza oda zake za wateja. Mama sijajua alikuwa anafanya kazi gani hapo nyumbani, maana ilikuwa ni dhambi kukaa bila kazi. Nafikiri alikuwa na shughuli inayofanya. Wanawahi kwamba tumekaa muda mrefu huku Yerusalemu. Unawahi, uko busy na shughuli katika maisha ya kawaida. Hata Biblia usomi, maombi umeacha, hata kushuhudia umeacha. Umemwacha Yesu wapi? Umemwacha Yesu Yerusalemu, ukamsahau kabisa. Lakini katika biashara zako yawezekana huko ukamsahau Yesu. Haukuwa mwaminifu katika biashara yako, umemsahau Yesu katika maisha. Katika safari hii ambayo tunasafiri kuelekea mbinguni, katika masomo yako ambapo haukuonesha uaminifu, yawezekana ni kwenye test haukuonesha uaminifu, umemsahau Yesu katikati ya safari. Namna yoyote ile ambayo unaweza ukafikiria wewe ukavuta picha, ni wapi ulimsahau Yesu? Ni wapi ulimwacha Yesu? Unajua, unaweza ukafikiri uko na Yesu kama hawa wazazi, Biblia inavyoeleza, walijua wako na Yesu katika safari, lakini baadaye wanashtuka, kumekucha, Yesu hayupo. Je, wewe umekwisha kushtuka kwamba Yesu hayupo na wewe? Ukitafakari katika maisha yako, Yesu yuko na wewe? Yesu anatembea na wewe? Tumepewa jukumu la kutunza mahusiano yetu sisi na Yesu. Tunatakiwa tuendelee kuwa connected na Yesu, lakini tunakuwa unconnected. Umemsahau wapi Yesu? Ni mahali gani ulipomsahau Yesu? Acha tusome kidogo soft copy hii soft copy ya Tumaini la Vizazi Vyote. Mjumbe wa Mungu anapomwelezea, kuna kitu kimoja kizuri sana hapa tunaweza tukakipata. Anasema hivi, hii sura ya 8. Anasema kwamba lazima tujihadhari tusije tukamsahau Yesu, tukapata hali ya kuwa wazembe bila kuwa na muungano wa mbingu kwa njia ya malaika. Viumbe hawa watakatifu hawawezi kutukumbusha mahali tulipomwacha Mwokozi wala kututia hamu ya kuwa naye tena. Kumbe muunganiko wetu sisi na mbingu, malaika wanaotuhudumia hawawezi kutukumbusha mahali ambapo tumemwacha nani?
Yes.
Yesu. Yaani hawawezi malaika kukutia hamu kwamba bwana, saizi unapaswa kusoma neno la Mungu, saizi unapaswa kuwa mtu wa maombi, saizi unatakiwa ukashare upendo wa Yesu kwa watu wengine. Malaika hawafanyi kazi hiyo. Lakini anaendelea anasema, wengi huhudhuria ibada za dini na kujiburudisha kwa neno la Mungu, lakini kwa kutojali maombi ya kujitoa hupoteza mibaraka. Kwa njia ya kujitenga na Yesu huzuia nuru yake kutuangazia.
Tunahudhuria sawa katika ibada, lakini tunaendelea kuwa connected katika maisha yetu ya kila siku huko nyumbani? Tunaendelea kuomba, tunaendelea kumtafuta Yesu? Unakuta jibu ni hapana. Anaendelea anasema, inatufaa sana kuwa na saa moja kila siku kutafakari maisha ya Kristo. Je, tumekuwa na saa moja kweli la kutafakari maisha ya Kristo kila siku? Au tunatafakari habari za duniani, namna gani tunaweza tuka make money, tukatafuta fedha? Unakuta tunakaa kabisa vijana tunaongelea habari za mpira, saa linaisha, baada ya kuongelea badala ya kuongelea habari za Yesu tunaongea habari zingine. Tumejikita sana kuongelea habari za siasa, hatuongelei habari za Yesu. Na anaendelea anasema hivi, tuyatafakari hatua kwa hatua, hasa maisha yake ya mwisho. Maisha yake ya mwisho ni yapi aliyoyaishi Yesu? Namna alivyofanya kazi, namna alivyosulubiwa pale msalabani, namna alivyowatia moyo wanafunzi wake, jinsi ya kuomba, wawe watu wa maombi. Maisha yake ya Yesu. Ukishajifunza kitu kisa cha ukombozi pale msalabani, ukatafakari yale maisha ya Yesu, utaendelea kuwa connected na Yesu, utaendelea kuunganishwa. Sikiliza, anaendelea anasema hivi, anasema lazima tujihadhari tusije tukamsahau Yesu tukapata hali ya kuwa wazembe. Hii nimeisoma, ngoja nisome nyingine hii hapa. Anasema hivi, kule kutojali wajibu wao wa siku moja, Yusufu na Mariamu walimpoteza Mwokozi, lakini iliwachukua siku tatu kumuona. Ndivyo ilivyo hata kwetu pia, kwa njia ya maongezi hafifu au kutojali maombi, tunaweza kumpoteza Mwokozi na inaweza kutuchukua siku nyingi kumpata tena. Unajua, ukimpoteza Yesu kwa sekunde moja, kwa dakika moja, kumpata tena inagharimu. Inagharimu sana. Mjumbe wa Mungu hapa anaeleza kwamba kwa siku moja hawakujali wajibu wao ambao walikuwa wamekabidhiwa na Mungu wa kumtunza Yesu, wakampoteza. Ili wagharimu siku tatu. Walisafiri kutoka Yerusalemu mpaka Galilaya na walikuwa wanaishi Nazareti. Ikawagharimu, anasema itatugharimu rafiki zangu. Niwatie moyo, habari njema ni kwamba yawezekana ulimpoteza Yesu tangu siku ya kwanza hapa Yerusalemu. Tulipokuja tu kuabudu hapa, ukamwacha Yesu hapa hapa, wewe ukaondoka, kama walivyofanya hawa wazazi wa Yesu. Walimwacha Yesu Yerusalemu. Yerusalemu kwetu sisi ni hapa kanisani. Yawezekana ulimwacha Yesu hapa. Ninakutia moyo kwamba siku ya leo umekuja, Yesu atapatikana katika maisha yako.
Amina.
Yesu amepatikana katika maisha yako. Lakini yawezekana katika biashara yako, katika masomo, katika maisha jinsi unavyoishi na majirani zako, umemsahau Yesu. Umenenda tofauti. Na unafikiri Yesu yuko, lakini ukipiga picha katika maisha yako, Yesu alishakuacha zamani sana. Zamani sana. Ninakutia moyo kwamba jioni ya leo umekuja hapa, Yesu umempata. Sasa jukumu ni moja, kumtunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tuendelee kuunganishwa. Tusije tukamsahau Yesu katika maisha yetu. Tunapoondoka hapa sasa leo, ikiwa ni maandalizi na tunaanza masaa matakatifu ya Sabato, tuendelee kuunganishwa. Tunapotembea, angalia Yesu ni naye. Je, natembea katika njia zake alizonishauri? Mapito yake ni yale au nimeyaacha? Ameeleza hapa tunaweza tukampoteza Yesu kwa kutokusoma neno la Mungu, kwa kutojali maombi, kwa kutokujali kushia habari za upendo wa Yesu kwa watu wengine. Ameelezea vitu vya hatari kwamba maongezi hafifu. Anapozungumzia maongezi hafifu ni yale ambayo tunaongea sana habari za mambo ya kidunia kuliko habari za Kristo. Na kitu cha msingi amesema yapaswa kila Mkristo awe na saa moja kila siku ya kutafakari habari za Yesu. Tuachane na yale maombi, unaamka asubuhi unamshukuru tu Mungu, unaenda. Kikipatikana chakula unamshukuru Mungu, unaenda. Inafika usiku unaomba kwa ajili ya kulala, imeisha. Hizo sio ibada. Inapaswa kutenga muda wa kuchunguza neno la Mungu, kutafakari habari hizo na kwa maombi. Mungu atubariki sana. Somo la leo litaishia hapa. Roho Mtakatifu atusaidie kuendelea kutafakari katika maisha yetu.
Amen.
Lakini inawezekana kati yetu hapa yuko mtu mmoja anasema, kwa kweli mimi nimetanga mbali sana, nimemwacha Yesu umbali mrefu, umbali mrefu sana.
Umbali mrefu. Nahitaji kuendelea kuunganishwa, nahitaji kutembea na Yesu katika safari, sihitaji kumsahau Yesu safarini. Atasimama pamoja tunapoimba wimbo huu. Nataka nimjue Yesu.